Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin, warham allahumma mashayikhana wa walidina wa auladana wal muslimina ajma'in. Wa ba'd, tunaondokea leo katika aya nambari 172 kwenye kauli ya Allah, lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati fayuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadlihi wa amma alladhina istankafu wastakbaru fayu'adhibuhum 'adhaban aliman wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Ya ayuha nnasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadl wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa falidhakari mithlu hadhil unthayayn yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bikulli shay'in alim. Aya 172 ya sura ya 4, Suratu Nisa, ilishuka kwa sababu ya tukio moja lilitokea Madina, lililetwa na Wakristo wa Najirani. Sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kuteremka aya hii, jaa wafdun minan nasara ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ulikuja ujumbe wa wataalamu wa Kikristo, viongozi wa dini kutoka Najirani, ukaja Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu, walipofika kwa Mtume wakasema, yani wamekuja kwa mabishano, mjadala, kuna jambo haliwapendezi analisema Mtume, kwa hiyo wamekuja kumsuta. Faqalu, wakasema hawa Wakristo, ya Muhammad, ewe Muhammad, lima taib sahibuna, kwa nini unamtusi huyu mtu wetu, unamwaibisha, unamdhalilisha, unamdharau? Qala, Mtume akawauliza, waman sahibukum, huyu mtu wenu ni yupi ninayemwaibisha, ninayemdharau? Qalu Isa, wakasema Yesu. Isa, kwa nini unamwaibisha? Qala, Mtume akawauliza, wa ayu shay'in aqulu fihi, kwani mimi ninasema nini kuhusu Isa ambalo nyinyi mnaliona haliko sawa? Namwaibisha vipi? Namdhalilisha vipi? Kipi ninasema ambacho kwenu nyinyi ni aibu? Qalu, wakasema, Takulu innahu abdullahi wa rasuluhu, wewe unasema Yesu ni abdullahi wa rasuluhu, mtumwa wa Allah na mjumbe wake, kwa sababu wao wamemkweza, wamempandisha daraja, mtoto wa Mungu au ndo Mungu mwenyewe. Sasa kwa nini umuite Abdullah, mtumwa wa Mungu na mjumbe wake? Haifanani. Na mtu akishakuwa na lake tena, ukileta tofauti mnakosana. Faqala lahum, Mtume akawaambia viongozi wa Kikristo, innahu laysa bi'ar an yakuna abdan lillahi, si aibu, sio matusi, si dharau kwa Isa yeye kuwa ni mtumwa wa Allah. Angalia ni mtumwa wa nani? Sijasema ni mtumwa akamilikiwa na mfalme fulani. Kwa kumwita ni Abdullahi yeye Isa, hii sio aibu wala sio tusi. Qalu, wakasema bala. Kwa nini lisiwe tusi? Ni tusi, ni dharau. Yani kama umemshusha daraja, umemvunjia heshima kumwita ni mtumwa wa Mungu. Fa anzala Allahu, Allah kwa sababu hiyo ndo akateremsha hii aya, lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi. Huyo Masihi mwenyewe haoni kinyaa, hajisikii kuwa kadhalilishwa au kadharauliwa kuwa yeye ni mtumwa kwa Allah. Na si Masihi tu peke yake, wala almalaikatul muqarrabun, hata hao malaika walio karibu na Allah kwa dhamana zao za kiutendaji, wote ni ibadun, ibadullah, ibadur rahman, na hawaoni shida kuitwa hivyo. Sasa wewe unaona shida kuitwa Abdullah, yeye mwenyewe ndo anaona fahari kuitwa hivyo. Na hao malaika walio karibu na Allah sio malaika wote, wale malaika ambao wana dhamana kubwa, malaikatul muqarrabun, pia hawaoni shida, hawaoni kinyaa, hawajisikii wamedhalilishwa kuitwa watumwa kwa Allah. Waman yastankif, na mtu yeyote mwenye kibri akaona yeye kuwa mtumwa kwa Mola wake ni tatizo, kadharauliwa, ani ibadatihi, akagoma kumwabudu Allah. Maana ibada si service, si utumwa, si utumishi. Sasa ina maana wao ndo wanakataa ibada kwa sababu wao wako bora zaidi, hawapaswi kumwabudu Allah. Waman yastankif, mtu yeyote anayeona kuwa yeye ni mtumishi au mtumwa kwa Allah, akaona kuwa hivyo ni tatizo, ana ibadatihi, akagoma kufanya ibada za Allah, wayastakbir, alafu akafanya kibri kwa kuikataa haki, fasayahshuruhum ilaihi jamia, wenye kumgomea Allah wote atawakusanya mbele yake siku moja kwa ajili ya hukumu. Kwa nini asiwe mja wa Allah? Na yeye hana zaidi ya hivyo, yeye ni mja tu wa Allah. Fa amma alladhina amanu, ama walioamini, waamilu salihati, na imani yao ikatiwa kwenye utendaji, wakatenda mazuri, fayuwafihim ujurahum, hiyo siku atakayowakusanya watu atafanya maamuzi. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati, ama wale ambao duniani waliamini na imani yao ikaambatana na matendo mema, fayuwafihim ujurahum, Allah atawalipa kamili malipo ya amali zao. Wayaziduhum min fadlihi, na katika kulipa kwake Allah atawazidishia kwa fadhila zake. Wa amma alladhina stankafu wastakbaru, ama wale walioona kuwa watumwa wa Allah ni kinyaa na wakafanya kibri, fayuadhibuhum adhaban alima, atawaadhibu adhabu yenye machungu, adhabu inayouma.
Wala yajiduna lahum min duni llahi waliyan wala nasira, na watakapohukumiwa kuadhibiwa hawatompata yoyote baada ya Allah atakayekuwa ni msimamiaji wa kesi zao au atakayewanusuru baada ya kuhukumiwa wasende kutumikia adhabu. Ya ayuha nnasu, enyi watu, qad jaakum burhanu min rabbikum, imekujieni dalili na hoja za kutosha kutoka kwa Mola wenu. Hivi vitabu vyake hivi alivyovishusha kwa mitume wake ni kwa ajili ya muongozo wenu. Kwa hiyo mviamini vitabu na muyafanyie kazi yaliyomo, muamini mitume waliotumwa na muheshimu miongozo yao. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, na tumekuteremshieni nuru ya wazi inayobainisha kila kitu, hii kweli, huu uongo, hii haki, hii batili. Fa amma alladhina amanu billahi, ama wale watakaokubali kumwamini Allah, waatasamu bihi, na wakashikamana naye kwa kuyatendea kazi aliyoyaagiza, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin, Allah atawaingiza kwenye rehma zinazotokana na yeye na fadhila zake. Wayahdihim ilaihi siratan mustaqima, na Allah atawaongoza njia iliyonyooka. Tafsiri ya aya hizi ni kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah, ai maana yake lan yanifa wa yatakabbara, hajachukia, hajapinga, hajagoma wala hajaonyesha kibri kwamba kwa nilivyo na hadhi yangu siwezi nikaitwa mtumwa. Hajafanya hivyo Almasihu, huyo Masihi mwenyewe mnamsemea nyie. Masihi hajaona kuwa ni tatizo, ni dharau, ni kushushwa, wala hajawa na kibri Masihi. Alladhi, Masihi ambaye zaamtum annahu ilahun, nyinyi kwa kumkweza kwenu mnadai ati yeye Mungu. Huo uungu kaupata wapi? Masihi mwenyewe hajaona kuwa kadhalilishwa, kadharauliwa. Alladhi, Masihi ambaye zaamtum, nyinyi munadai, nyinyi washabiki wake, na mmejitwika tu ushabiki, wala hajakulinganieni hilo. Mnadai annahu ilahun, kwamba yeye ni Mungu. Hajaona kinyaa, hajaona kudharauliwa. An yakuna abdan lillahi, kuwa yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hawi zaidi ya hivyo, ni mja miongoni mwa waja wa Allah, ni kiumbe miongoni mwa viumbe wa Allah, ni mtumishi miongoni mwa watumishi wa Allah, na wote ni watumishi, wote ni ibadullahi. Wala almalaikatul muqarrabun, hawajaona tatizo pia hata hao malaika wenye dhamana kubwa za kiutendaji kwenye ufalme wa Allah, na wao wote wanajisikia fahari kuitwa ibadullah, watumwa wa Allah. Ai, maana yake la yastankifuna aidan, hawajaona shida vile vile an yakunu ibadan lillahi, kuwa ni waja wa Allah, malaika walio karibu na Allah kwa dhamana zao za kiutendaji, kama Jibril, wao ndio mwita Roho Mtakatifu, wamempachika naye kwenye uungu. Mapenzi tena yakizidi yanakuwa yana tatizo. Nampenda mtu mpaka umwita wewe ndo Mungu mwenyewe, wala hajasema hivyo popote kuwa yeye Mungu. Kwa hiyo malaika, mitume wa Allah hawajaona shida kuitwa watumishi wa Allah, watumwa wa Allah. Wama yastankif, Na yoyote yule awaye atakayeona ni shida, kinyaa, atakayeona kashushwa thamani, kadharauliwa, an ibadatihi, akagoma kukaa katika wadhifa wake wa kumwabudu Allah, wayastakbir, alafu akaonyesha kibri kwa kuikataa haki, yoyote yule, fasayahshuruhum ilayhi jamia, wote Allah atawakusanya. Muumba ni yeye peke yake, vilivyopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini ni viumbwa, yeye ndo kaumba. Kipi sasa kitajikweza kiwe zaidi ya muumba? Wote atawakusanya mbele yake siku moja. Yani waman yanif wa yatakabbar, atakayegoma halafu akafanya kibri, ana ibadati llahi, akakataa kukaa katika uhusika wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye utakasifu na sifa njema. Fasayabathuhum yawma alqiyama, wote ni viumbe, Allah atawafufua siku ya Kiyama, lilhisabi waljazai, kwa ajili ya hisabu na malipo. Watara almalaikata hafina min hauli alarsh, siku hiyo utawaona malaika wamezunguka pembezoni kwenye kando kando ya arshi ya Rahmani. Wa qudhiya bainahum bilhaqi, patahukumiwa baina yao pia kwa haki. Wao hawakutenda dhambi na thawabu, lakini walikuwa ndio watumishi na watendaji wakubwa katika shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah. Watahesabiwa na watalipwa ujira wao kwa kazi walioifanya kwa muda mrefu. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabih na kumuhimidia Mola wao. Wa qudhiya bainahum bilhaqi, watahukumiwa baina yao malaika kwa haki. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, kauli ya mwisho itasemwa na khalaik, sifa njema anastahiki Allah Mola wa ulimwengu. Allah hana mwenziwe, hana rafiki, hana msaidizi kwenye shughuli zake, yuko peke yake na anatangaza hivyo tauhidi. Kwa hiyo msiwakweze mnaowapenda mkawapa ukaribu na Allah, mkasema wana sehemu ya uungu. Hakuna yoyote mwenye sehemu ya uungu. In kullu man fi samawati wal ardi, hakuna yoyote aliyeko katika maeneo ya mbingu na ardhi, illa ati yaumal qiyamati abda, illa atihim yaumal qiyamati farda. Kila aliyekuja duniani, hata kama walikuwa wako kwenye makundi yao, siku ya Kiyama anakuja mwenyewe peke yake, anakuta na kukabiliana na hisabu yake ya amali zake peke yake. Vilivyoumbwa ni viumbe na muumba ni mmoja peke yake. Mitume wote wametangaza hilo. Musa akawaambia watu wake, la ilaha illa Allah, Musa rasulullah, ndo shahada yao. Isa akaja kusema hivyo hivyo, la ilaha illa Allah, Isa rasulullah. Wao wanakataa sio rasul. Nani awe? Wamemkweza awe Mungu. Mamlaka hayo wameyapata wapi? Kwa hiyo watakuja viumbe wote mbele ya muumba wao siku ya Kiyama kwa ajili ya hisabu. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati, ama walioamini hapa duniani na imani yao ikathibiti kwenye utendaji, wakatenda mazuri walioagizwa, fayuwaffihim ujurahum, hawa waumini waliotenda kwa mujibu wa imani ndiyo ambao Allah atawalipa ujira wao. Walichokifanya ndo kitakuwa ibada, na aliyeabudiwa ndo anayemiliki malipo, hatalipa. Huku muabudu yeye, ulioyafanya yote yanakuwa useless, hupati faida yake. Wanalipwa waliomwabudu Allah ambaye ndiye mlipaji siku hiyo. Sasa hata uwe Muislamu, kama hufanyi mambo yako kwa mujibu wa imani, mambo yako yanakuwa useless.
Hayana faida. Ufanye kwa ikhlasi kila unalolifanya, ukusudie kwa hilo kupata radhi ya Allah, ukusudie kutekeleza alivyokuagiza. Ukifanya tofauti unapoteza nguvu zako na wakati wako bure. Fa amma alladhina amanu, ama walioamini, waamilu salihati, na wakafanya mema kama walivyoagizwa, wakapractice imani yao kwenye matendo, fayuwafihim ujurahum, hawa ndio ambao Allah atawalipa kwa ukamilifu ujira wao, malipo yao. Wao ni ibad, wallahu huwa almaabud, Allah ndiye anayeabudiwa. Kwa hiyo anayeabudiwa atawalipa waliomwabudu. Sasa mtu anakataa kuitwa abdun, iweje? Uwe nani zaidi ya hivyo? Yani wafihim thawaba a'malihim, aliyeabudiwa atawalipa walioabudu thawabu ya amali zao. Wayaziduhum min fadli, na Allah kwenye malipo anaongeza, anatia na nyongeza. Alhasanatu biashri amthaliha, ukitenda jema moja linathaminiwa mara 10, unalipwa mara 10. Ndo kima cha chini cha malipo cha Allah cha amali iliyofanywa na mja wake. Kadiri ukifanya kwa ubora zaidi, ule ubora unaoutumia katika kufanya amali zako ndio unaoongeza thamani kwenye malipo yako. Tumesoma hapa mara nyingi hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, awwalu ma yuqda, awwalu nasi yuqda alayhi yawm alqiyama. Hapana, inna awwala nasi yuqda alayhi, mtu wa mwanzo atakayelipwa, atakayeanza kuhukumiwa, kukaguliwa kazi zake zikapigwa thamani, alafu akalipwa. Rajulun istushhida, mtu aliyeuawa katika vita ya dini akafa shahidi. Fautiya bihi, ataletwa mbele ya Allah shahidi. Faarafahu ni'mahu, Allah amtambulishe neema yake. Nilikupa ofa hii ukawa ni askari kwenye jeshi langu, umepigana pamoja na mtume wangu, ukaitetea dini yangu. Ni neema kubwa, fursa ya kipekee, na bahati ukauawa katika vita hii, umeuawa kwa ajili yangu. Ni neema muhimu kubwa nimekupa. Lakini Allah atakuuliza, kwa sababu vigezo na masharti vinazingatiwa. Allah anakuonyesha neema aliyokuneemesha nayo duniani, na aliyeonyeshwa neema faarafaha, ataikiri, ataitambua neema hiyo. Kweli Mola wangu ulinineemesha kwa neema hii, nilikuwa Muislamu, nilipigana katika vita pamoja na mtume wako, nilikuwa ni miongoni mwa askari wa mtume wako, na neema hii niliitendea haki. Qala, Allah atamuuliza shahidi, kama unakiri nilikuneemesha neema hii, fama amilta fiha, uliitumiaje? Kwa sababu kumbukumbu zote zipo, we unafanya ukesha unasahau. Kwa Allah kila ulichofanya kimerekodiwa kwa usahihi wake, kumbukumbu zote zipo. Unaulizwa, sio muulizaji hajui, ni kuweka sawa tu mashtaka. Maamuzi yakitoka usije ukalaumu. Kila kitu unaonyeshwa uthibitisho. Nimekuneemesha mja wangu neema hii, fama amilta fiha, uliitumiaje? Uliitendea haki? Mtu huyu kwa sababu yuko kwenye mazingira magumu na anajua akiyakanyaga hapa kaenda pabaya, atajitetea vizuri, lugha safi. Qala, atasema ai rabbi, Mola wangu, qataltu fika hatta stushhidtu, neema hii niliitumia vizuri tu, Nilipambana kwa ajili ya kutetea dini yako mpaka nikauawa shahidi. Si unaona nimeuawa? Vigezo vikikukataa, qala, Allah atakuambia kadhabta, hapa unadanganya bwana, unasema uongo, haikuwa hivyo. Hukuuawa kwa ajili ya kutetea dini yangu. Kweli ulikuwa ni askari kwenye jeshi langu, kweli ulishiriki mapigano, lakini nia yako kwenye ulilolifanya haikuwa kufanya kwa ajili yangu. Lakinaka, lakini wewe, qatalta, ulipambana, li an yuqala huwa jariun. Intention yako, nia yako, dhamira yako, ulikuwa unajitafutia kiki, usifiwe kwamba wewe ni shujaa, unaweza mapigano. Kwa hiyo ulikuwa unataka sifa. Tunaambiwa siku zote innamal a'malu binniyati, matendo wanayoyafanya watu duniani yanakwenda kukaguliwa, kupigwa thamani na kulipwa kwa mujibu wa nia ya mfanyaji. Ulipofanya ulinuia nini? Ulikuwa unakusudia nini? Hicho ndo Allah anachokitazama. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilaihi tuhsharun. Eleweni enyi watu, Allah huwa anakagua mambo yenu, amali zenu. Mahala anapotumia kufanya ukaguzi, baina almar'i wa qalbihi, ni baina ya mtu mtendaji na moyo wake unazingatia nini, pale ndo anaposoma Allah. Sasa unafanya amali njema pengine, lakini unakusudia mabaya, unakusudia shari. Unamsaidia mtu, kigezo chako huyu mwanamke mjane na hivi, kumbe unamtaka yeye mwenyewe, tena kwa shari. Unampa unachompa, siku ya mwisho sasa ukaja ukapeleka ombi lako, anagwaya kukulipa ulichompa hawezi, inabidi ajisalimishe kwako. Ndo ulichokusudia. Ulitoa kweli, ulitoa infaq, ndo ile ile. Aliyetoa kwa ajili ya Allah katoa, na aliyetoa kwa ajili ya dunia katoa, lakini malipo yao yatakuwa tofauti. Kwa hiyo huyu alipigana na akauawa, ataambiwa wewe hukuuawa kwa ajili yangu, nafahamu nia yako, ulikuwa unatafuta sifa kwa watu, ulipigana riaan wa sum'a wa ujba. Faqad qila, sasa lile ulilolihitaji mbona nimeshakupa tayari, nimekutengenezea mazingira, waja wangu wakakusifu sana, walikupenda sana, na hichi ndio ulichokuwa unataka, kiki, nishakulipa, tushamalizana mimi na wewe. Fa umira bihi, patatolewa amri kwa mtu kama huyo, kaabudu, kapigana, kauawa, lakini ambiwa amali yake sio sahihi, haina ikhlasi, hakufanya kwa ajili ya Allah. Allah anamkataa, hamlipi alichokitaka. Anasema kesha mlipa tayari duniani, ulichotaka nimeshakufanyia. Ulisifiwa sana, ulitangazwa sana, kwa hiyo yale yalikuwa ndo makusudio yako na nimeshakutimizia. Fa umira bihi, patatolewa amri kwa mtu kama huyo. Fasuhiba ala wajhihi, ataburuzwa kifudifudi, uso wake chini, migundo imeshikiliwa, anaburuzwa hata ulqiya fi nari, mpaka atiwe motoni. Alikuwa Muislamu, kapigana vita, kakosa ikhlas kwenye amali zake, hazikuwa na address, address yake ilikuwa mbovu. Hata kompyuta ukikosea address haipeleki email yako. Kama imekuwa na programu nzuri itakurejeshea tu the addressee unknown. Addressee huyu uliyetia hapa simtambui, hajulikani. Pengine ulikosea katika kuchapa ukaingiza nukta tu pahala ambapo hapatakiwi nukta. Kompyuta inakurejeshea na kwambia the addressee unknown, aliyekusudiwa kupelekewa meseji hii hajulikani.
Kwa hiyo mwenyewe unakagua, nimekosea hapa. Ukisahihisha, ukibofya tu inaenda. Kwa hiyo na amali kwa Allah zinakaguliwa kweli kweli. Wafanyaji ni wengi, lakini kila anayefanya anafanya kivyake, kimtindo wake. Allah anakagua. Wa rajulun, kuna na mtu mwingine katika watakaokaguliwa mwanzo, taallama alilma wa allamahu, kasoma elimu na mashallah akaisomesha. Maana kusoma alafu usisomeshe una deni. Hukutakiwa usome kwa ajili ya kujifaharisha kwa watu, kuwatambia wajinga. Kusoma kwako kuwe kuna manufaa kwa Uislamu na Waislamu wanufaike. Sasa wewe umesoma lakini hawanufaiki Waislamu na elimu yako, wala haunufaiki Uislamu wenyewe na elimu yako. Kwa hiyo huna ikhlasi, hufanyi kwa ajili ya Allah. Lakini huyu anayesoma, anayeambiwa hapa, rajulun ni mtu taallama alilma, kasoma vizuri elimu, Allah kambariki elimu, wa allamahu, na akaisomesha kwa wengine. Alicho nacho umenufaika Uislamu na wakanufaika Waislamu kwa hicho, kwa ajili ya Allah. Sasa na huyu naye anafanyiwa ukaguzi siku ya malipo. Fautiye bihi, ataletwa mbele ya Allah siku ya hisabu na malipo. Faarafahu ni'mahu, Allah atamtambulisha neema yake aliyomneemesha. Faarafaha, na yeye mwenyewe ataikiri, ataitambua, kweli Mola wangu alinineemesha neema hii, nilikuwa na elimu na nilisomesha. Sasa Allah atakuhoji na anajua anachokihoji. Wewe ushakiri umeneemeshwa neema ya ilmu, lakini Allah atakuuliza siku hiyo, fama amilta fiha, haya neema hii nilipokuneemesha nayo uliitumiaje? Toa maelezo. Qala, atasema huyu mtu, ai maana yake Rabbi, Mola wangu, taallamtu alilma wa allamtuhu lak. Yani huyu ni rajulun taallama alilma wa allamahu, mtu kasoma ilmu alafu akaisomesha. Wa qaraa alqur'ana, na alisoma sana Qur'ani. Siku ya Kiyama anaitwa mbele ya Allah, anakaguzwa neema hizi na atazikiri, kweli Mola wangu ulinineemesha neema ya ilmu, nilisoma nikasomesha, na Qur'ani nilikuwa naipitia naisoma Qur'ani. Sasa ataulizwa, fama amilta fiha, uliitumiaje neema hii? Qala, atasema taallamtu alilma wa allamtuhu lak, nilisoma elimu na nikaisomesha kwa ajili yako Mola wangu. Maana lazima anyooshe aseme kwa ajili yako, ajitafutie ufaulu. Lakini huyo anayeambiwa hadanganyiki, vielelezo vipo. Kama si kwa ajili yake hakuonei muhali, anakukataa tu. Wewe utasema taallamtu alilma, nilisoma elimu, wa allamtuhu, na nikaisomesha, laka ya Rabbi, kwa ajili yako Mola wangu. Wa qara'tu fika alqur'ana, na nilisoma sana Qur'ani kwa ajili yako. Lakini je, uliisoma kwa ajili ya Allah kweli? Hichi ndo kinachokaguliwa, na hapo ndo utakapolipwa. Kama si kweli, Allah atakwambia kadhabta. Qala kadhabta, Allah atamwambia mja wake ambaye maelezo yake hayafanani na uhalisia, ataambia wewe unasema uongo. Huo ni tabu kusema uongo mbele yangu, hukufanya haya kwa ajili yangu. Lakinaka, lakini wewe, taallamta alilma wa allamtahu, ni sahihi ulisoma elimu na ukaisomesha, lakini lengo lako, nia yako, li an yuqala huwa alimun, ulikuwa unapenda sifa, ulitaka watu waipate pate, fulani msomi bwana, pale vitu vipo. Hichi ndo ulichokuwa unatengeneza mazingira kwamba katika mji huu hakuna anayeniweza kwa elimu mimi.
Wajinga wote hapa mimi nitawakomesha. Sasa umeambiwa uwakomeshe wajinga au waongoze wajinga? Kwa hiyo ulikuwa unafanya haya kwa kutaka sifa kwa watu. Faqad qila, na hichi ulichotaka kilisemwa, watu walikusifia. Wa qara'ta alqur'ana, na Qur'ani kweli ulisoma, ulisoma Qur'ani, lakini uliisoma kwa malengo yale yale, li an yuqala huwa qari'un. Ulikuwa unapenda usifiwe fulani ni msomaji mzuri. Kwa hiyo unasoma kwa malengo ya kutaka sifa kwa watu, si kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ulioyataka nimeshakulipa, uliyapata kule kule. Hapa mimi na wewe hatudaiani. Fa umira bihi, patatolewa amri kwa mtu huyu, malaika wataambiwa mshughulikieni. Fasuhiba ala wajhihi, ataburuzwa kifudifudi wakati anapelekwa motoni, hata ulqiya finnari, mpaka atupwe motoni. Wa rajulun, na kuna mtu mwingine katika watakaohukumiwa mwanzo, ni watu ambao walikuwa na amali za kiwango kubwa kubwa, kama zingewapeleka peponi, yani wanapata pepo ya daraja la juu. Rajulun, atahukumiwa mtu, wasaa Allahu alaihi, Allah hapa duniani kampa mali. Wasaa Allahu alaihi, Allah kamkunjulia kipato, mashallah. Asbabu zake za kutafutia riziki ndogo ndogo, kubwa kubwa, zinamuingizia kila upande. Wa atahu min asnafi lmali kulli, na Allah amempa namna mbalimbali za mali. Ana vitega uchumi, ana assets zinamuingizia, na huyu naye ataenda kujibu neema hizo. Thumma latusaluna yaumaidhin anin naim. Kapewa mali na nyenzo za kupatia hiyo mali duniani. Wasa Allahu alaihi wa atahu min asnafi almali kulli, Allah kamkunjulia kipato na kampa mbinu na njia mbalimbali za kuingizia mali. Fautiya bihi, ataletwa mbele ya Allah tajiri. Faarafahu ni'mahu, Allah atamtambulisha neema zake alizomneemesha duniani. Faarafaha, na yeye atakiri, atatambua kweli Allah ulilineemesha kwa neema hizi. Katika watu waliokuwa hawana shida ya maisha, na mimi nilikuwemo. Sasa Allah anahoji, qala, atasema fama amilta fiha, mimi nilipokupa neema hii uliifanyia kazi gani? Uliitumiaje? Qala, huyu bwana naye katika wakati mgumu ule atajitetea kwa kusema, ai rabbi, Mola wangu, ma taraktu min sabilin, mimi duniani sikuacha njia hata moja, turidu an yunfaqa fiha, njia ambayo wewe ulikuwa unatutaka wenye uwezo tutumie uwezo wetu tugharimie, sikuacha njia hata moja, ila anfaqtu fiha lak, isipokuwa mimi nilitumia mali yangu kwa ajili yako. Hii kwa ajili yako ndo anataka kujikomba pale, ajiweke sawa, asalimike. Kumbukumbu zipo, na we mwenyewe ukionyeshwa utakiri kweli, hapa nilikanyaga. Unajitetea kwa kusema mimi nilikuwa ninatoa sana kwa ajili yako, sikuacha hata njia moja katika masala ya dini yako. Ulipoagiza tugharimie wenye uwezo, ila mimi niligharimia kwa ajili yako. Qala kadhabta, Allah atamwambia we muongo. Yule ambaye muongo anamwambia muongo bila ya muhali. Aliyekuwa mkweli inaonyesha kumbukumbu yake, kweli alifanya kwa ajili ya Allah. Yule aliyekuwa si mkweli haonewi haya. Qala kadhabta, Allah atamwambia we muongo. Lakinnaka, lakini wewe, faalta dhalika kulliha, wewe uliyafanya kweli haya unayosema uliyafanya, uliyafanya yote haya, lian yuqala huwa jawadun, ulichokitaka ni sifa, watu waseme fulani ni mtoaji. Kwa hiyo ulitoa Kwenye njia nyingine wala sio zangu. Uligharimia timu za mipira, ukadhamini mashindano ya misi, warembo, ukashiriki kwenye hili na hili, lakini kwa sababu sasa anataka amalizie vizuri, anasingizia niliyofanya yote niliyofanya kwa ajili yako. Anaye kuhoji hadanganywi, kwa sababu anajua kila kitu na kumbukumbu zote anazo kuanzia siku ulipofanya tu. Na Allah hapotezi kumbukumbu. La yadhillu rabbi wala yansa. Nabii Musa akamwambia Firauni, Mola wangu hapotei, hapotezi kumbukumbu wala hasahau. Hasahau. Kwa hiyo mtu anajikomba akafanya jambo akalitumilia nguvu nyingi, kama huyu kwenda kumhoji mtume wa Mungu, kwa nini unamdhalilisha mtu wetu? Kwa nini wao wamempandisha daraja, wewe unamwita abdun, wao wakati wanamwita ni Mungu au mwana wa Mungu? Sasa haya makeke mlionayo kuja kifua mbele kusema kwa ukali, ndo maana yake awe Mungu kweli? Hawi Mungu, atabaki vile vile tu ni Abdullahi wa rasuluhu. Huyu ni mja wa Allah na mtume wake. Sasa mtu ana lake hutumia nguvu nyingi kufanikisha malengo, kutimiza ndoto zake kama wanavyosema wenyewe. Siku kweli ikidhihiri, anabadilisha maneno, anasema nilikuwa nina nia njema tu Mola wangu, wakati kasema uongo. Angelikuwa ana nia njema na matendo yake yangelikuwa mazuri. Unakufuru, unafanya sivyo, na unatumia nguvu kulinda kufuru yako. Mwisho wa siku unakuja kuingia kwenye failure. Ulichokifanya hakiko katika utaratibu, umekosea. Japokuwa nia yako ilikuwa nzuri kama unavyosema, lakini umekosea utaratibu. La yastankifa almasihu, hajaona kinyaa Masihi mwana wa Maryam, an yakuna abdan lillahi, kuwa yeye ni mja wa Allah. Wala almalaikatu almuqarrabun, na hawajaona kinyaa pia kuitwa ibadullahi, malaika wenye dhamana na nyadhifa mbele ya kwenye ufalme wa Allah. Wanapenda waitwe hivyo. Mtu hata kama kazi yake kutunza bustani, anafanya kazi Ikulu, si mnaona anavyojifaharisha? Watu wanamuona anaingia Ikulu anatoka. Sasa yule sijui kama si usalama, kumbe kazi yake ni mtaalamu wa bustani, lakini anafanya kazi nyumba kubwa, jina lake linang'ara huku nje. Yule anafanya kazi Ikulu. Hasa kuitwa mtumwa wa Allah sio mchezo. Unamtumikia Allah sio mchezo. Nani anaona aibu kuitwa hivyo? Angelikuwa anaitwa mtumwa wa Joni angeona tabu. Lakini mtumwa wa Allah sio tatizo hata kidogo. Waman yastankif an ibadatihi, mtu yoyote anayeona shida kukaa katika wadhifa wa kumwabudu Mola wake, kagoma ibada, wayastakbir, akafanya kibri. Maana kibri ni batarul haqi wa ghamtu nas. Kuna haki mbele yako ukaifanyia batara, usiichukulie kuwa ni haki, hicho ni kibri. Halafu kujikweza kwa watu ukajiona wewe zaidi kuliko wengine ni kibri. Kwa hiyo yoyote mwenye kuwa anagoma kufanya ibada za Mola wake, kama akajileta mwenyewe hivi, halafu anafanya kibri, kukataa uhalisia, fasayahshuruhum ilayhi jamia, wote hawa Allah atawakusanya mbele yake, na siku hiyo hakuna atakayegoma. Waman yanif wa yatakabbar an ibadati llahi subhana, mwenye kugoma na akafanya kibri akakataa kuabudu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fasayabathuhum yawma alqiyamati lilhisabi waljazaa, wote hawa Allah atawakusanya siku ya Kiyama kwa ajili ya hisabu na malipo. Fa amma alladhina amanu, ama wale ambao duniani walikubali imani, waliamini, waamilu salihati, imani yao ikathibiti kwenye utendaji, wakawa ni watu wema, wanafanya yale mema yaliyotakiwa.
Fayuwaffihim ujurahum, hawa walioamini na wakatenda ndio ambao Allah atawalipa kwa ukamilifu ujira wao kwa kile walichofanya kwa ajili ya Allah. Wamefanya kwa ajili ya Allah, Allah ndiye mmiliki wa siku ya malipo. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku ambayo hakuna mtu anaweza kuwa na msaada wa kumsaidia mwingine chochote. Wal amru yaumaidhin lillah, kesi zote siku hiyo ziko kwenye dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hahitaji wakili wa kujitegemea wala wa serikali, hataki muendesha mashtaka wala shahidi. Mashahidi atawatoa hata kwenye miili yetu wenyewe. Kila kitu atakachokitolea maamuzi kina ushahidi wake umenyooka, na huyo anayetolewa ushahidi mwenyewe atakiri ushahidi umenyooka. Atawalipa ujira wao, wayaziduhum min fadli, halafu atawazidishia kwa fadhila zake. Yani yuwafihim thawaba amalihim, atawalipa thawabu ya amali zao njema walizofanya kwa ajili ya Allah. Yeye ndo aliyefanyiwa, anajua alichofanyiwa yeye. Ukimpelekea ambacho hukumkusudia yeye, anakikataa, anakwambia hichi au uliowakusudia kawaambie wakulipe. Ana aghna shuraka, yani shirki. Kuna hadithi al-Qudsi, Allah anasema, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ana aghna shuraka, yani shirki, mimi ni mkwasi tajiri ninayejitosheleza, sihitaji suala la ushirika au shirikisho, msinifanyie wenza washirika, sitaki. Faman amila amalan, yoyote kati yenu atakayefanya amali yake, ashraka fihi ghairi, makusudio ya kutenda kwake akamkusudia mwingine asiyekuwa mimi, taraktuhu wa shirkahu, mimi najitoa kwenye dhamana ya amali hiyo, nitamuacha mfanyaji na huyo aliyemshirikisha na mimi. Yani ninafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya hichi, yeye Allah anajitoa, atakiacha hicho chengine, au atamuacha huyo mwingine ulomkusudia kumtendea, yeye anajitoa, hakulipi. Kwa hiyo fanya kwa ikhlasi, umkusudie Allah hasa kutoka moyoni, ufanye lillahi taala. Hicho ndo anachopokea yeye na atadhamini malipo. Wayaziduhum min fadli, atawalipa waliotenda kwa ajili yake na atawapa nyongeza, atawazidishia kwa fadhila zake katika malipo. Ai, maana yake yaziduhum min fadlihi bi'itaihim ma la ainu ra'at, atawazidishia mengine kwa fadhila zake kwa kuwapa mambo ya peponi ambayo hakuna jicho lililopata kuona, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililopata kusikia, wala khatara ala qalbi bashari, wala mambo ya peponi hayazingatiki hapa duniani katika moyo wa binadamu yoyote. Huko ndo utayaona malipo ya Allah. Wa amma alladhina stankafu, na wale waliomgomea Allah, kawaelekeza wakakataa maelekezo, kawaamrisha wakagoma kutekeleza amri, kawakataza mambo wao ndo wakamkomoa kwa kuyafanya aliyoyakataza. Istankafu wastakbaru, wameona wadhifa wao wa kuwa wamwabudu Allah ni tatizo, ni kinyaa, wameona wamedharauliwa. Kwa hiyo wakajikomboa kutokana na utumwa, wakasema mimi sitaki niwe mtumwa hata wa Allah, niko huru na elimu yangu na mali yangu, nina hichi na hichi. Kwa hiyo kuwa yeye mtumwa wa Allah kakataa, akafanya na kibri. Ama watu hawa, wa amma alladhina stankafu wastakbaru, wale wanaofanya kwamba kuwa watumwa wa Allah kwao ni tatizo, wakafanya na kibri, fayuadhibuhum adhaban alima, Allah atawaadhibu hawa siku ya Kiyama adhabu kali. Bimaana wa amma alladhina anifu wataazamu, watu waliojikwaza waliogoma kutekeleza majukumu yao ya kiibada, wataazamu, wakajifanya wao ni udhamaa wakubwa. Sasa na ukubwa wao pengine Wameupitiliza hata wakaona wao wako juu kuliko huyo Allah aliyewaamrisha na kuwakataza. Taadhamu, wamejifanya wao ni wakubwa, na kwa sababu ya ukubwa wao hawastahiki kuamrishwa baadhi ya hizi amri au kukatazwa kwenye mambo ambayo yamo ndani ya maamuzi yao, wanafanya watakavyo tu. Hawa wao anifu wataazamu an ibadatihi, wamegoma na wakajifanya wao wakubwa, wakakataa kumwabudu Allah. Fasayuadhibuhum adhaban mujian shadida, wakirudi kwa Mola wao atawaadhibu adhabu yenye maumivu kali mno. Wala yajiduna lahum, na hawatompata. Wakishakaa kwenye mahakama ya Allah, maamuzi yatakayotolewa hapo hawana budi na kuyatendea kazi, kutumikia adhabu. Wala yajiduna lahum, wakishahukumiwa hawatompata min dunillahi, ukimwacha Allah mwenyewe. Allah ana uwezo wa kuwasamehe, atawasamehe anaotaka kuwasamehe na atawaadhibu ambao anahisi wanastahiki kuadhibiwa. Kwa hiyo ukimwacha Allah ndo mwenye uwezo peke yake siku hiyo. La yajiduna lahum, hawatompata watu hawa waliogoma, min dunillahi, ukimwacha Allah, waliyan, hawatompata walii mwingine yoyote. Walii huwa ni msimamizi wa mambo. Kwa hiyo kama una walii mzuri, hata kama una kesi ngumu nzito mahakamani, utashinda tu. Mwisho wa siku jaji anasema hii kesi yenu ngumu bwana, ina maagizo kutoka juu. Sendo tulokuwa tunaambiwa kule. Unalalamika kisheria, unanukuu vifungu vya CPA, yani Criminal Procedure Act. Jaji anasema mko sawa, lakini bana kesi yenu ina maagizo kutoka juu, siwezi, ngumu. Yani mahala pa kutoa maamuzi panashindwa kutoa maamuzi hapa duniani, lakini sio kwa Allah. Sasa hapa wako mawalii, mtu anaua kwa maksudi, ushahidi ubaoni, kweli kaua, halafu mwisho wa siku unaambiwa kashinda kesi mahakamani. Ajabu inakuwa. Mnafahamu, lakini duniani yako hayo. Sasa Allah anasema huko mambo haya yanaishia hapa hapa, huko hakuna muamuzi, ni yeye, na akishaamua jambo hakuna mwingine anaweza akafanya any kind of intervention, haingilii kati. Kwa hiyo hawatompata walii atakayesimamia kesi zao, wala nasira, wala atakayesema na kata appeal nitakwenda kumtoa kwenye adhabu fulani. Hakuna, hayupo wa kumnusuru mtu ambaye kamkosea Allah, alafu Allah keshaamua atokee mwingine wa kusema nitakwenda kubadilisha matokeo. Hakuna. Laisa lahum man yatawallahum, hawatompata atakayetawalia mambo yao, au yansuruhum, au atakayewanusuru baada ya kuhukumiwa adhabu akasema nitakwenda kumtoa kwenye adhabu. Laisa lahum man yatawallahum, hawatompata atakayewatawalia kesi zao au mambo yao ya akhera, au yansuruhum min adhabillahi, au hawatompata atakayekuwa na pawa ya kwenda kuwanusuru na adhabu ya Allah baada ya kushakuhukumiwa adhabu. Mtu hapa anajigamba ana dini, ana ibada, anajiita mimi mtumishi wa Mungu, mimi mtumishi wa Bwana. Ukweli upo, umenyooka, anauona, kang'ang'ana tu kwa sababu ya maslahi ya dunia, kang'ang'ana tu kwa sababu ya maslahi ya dunia. Dunia inaondoka, itakuacha au utaiacha wewe? Sasa unakokwenda umetayarisha nini? Haelewi mtu. Kwa hiyo mwenye kufanya kibri na muongozo wa Allah atarudi kwa Allah, alafu atakayokwenda kuyakuta huko hayana alternative. Hicho atakachohukumiwa ndio hicho hicho. Lillahi mulku samawati wal ardi, Allah ndiye mwenye mamlaka mbinguni na ardhini. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, Kama mtayaficha yaliyomo katika nafsi zenu iwe ni siri yenu, au mkayadhihirisha mkafanya wazi wazi, yuhasibukum bihi llah, huko kuna siku ya hisabu, Allah atakwenda kureveal kila kitu, kitakuwa wazi hadharani. Baada ya Allah kuhukumu huko, fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, atamsamehe yule ambaye kwa vigezo vyake atataka kumsamehe, na atamuadhibu yule ambaye kwa vigezo vyake anastahiki aadhibiwe. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Na eleweni, Allah anaweza lolote, kila kitu anaweza. Kwa msije mkasema kwamba Allah ni rahimu, haya kasema tu, hawezi kumwadhibu kwa moto kiumbe wake. Wewe jipe matumaini tu hivyo hivyo. Haya ndo aliyoyaeleza, na huu ndio ukweli wenyewe, na haitakuwa tofauti na hivi. Ya ayuhan nas, tumalizie na aya hii. Ya ayuhan nas, enyi watu, qad jaakum burhanu min rabbikum, msiwe wabishi, imekujieni dalili, hoja kutoka kwa Mola wenu. Kitabu hichi cha mwongozo kaleta, mitume ametuma binadamu wenzenu kawatuma kwenu. Huko mbele ya safari hamtakuwa na hoja ya kujitetea. Tumieni akili zenu vizuri, mtumie dakika zenu vizuri. Rasilimali yenu ni hizi dakika za kwamba bado mko hai hapa duniani. Ya ayuhan nasu, enyi watu, qad jaakum burhanu min rabbikum, imekufikieni hoja na dalili kutoka kwa Mola wenu. Mmeshapewa widely open, kila kitu mmesimuliwa black and white, na haitakuwa tofauti na hivi. Atakum hujjatun min Allahi, imekujieni hujja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa Muhammadur Rasulullah, ni huyu Muhammad ni mjumbe ametumwa kutoka kwa Allah akufikishieni ujumbe wa Mola wenu. Zingatieni anachokwambieni, msimtazame yeye usoni. Huyu kapewa ujumbe, hebu zingatieni huo ujumbe. Huwa Muhammadur Rasulullah, hoja iliyotoka kwa Allah ni Muhammad mtume wa Allah. Almuayyad bil mu'jizati albahira, hoja hii huyu mtume ina msaada, kapewa miujiza ya wazi, na mitume wengi au takriban wote wamepewa miujiza, vitu vilivyokhalifu ada ya kimaumbile vya kuthibitisha kwenye akili za watu huyu kweli ni mtume. Alichokifanya hakuna yoyote mwenye uwezo wa kukifanya ila ni Mola muumba peke yake. Zingatieni kwa makini, ndo fursa pekee. Mkiyakoroga, mkimaliza umri wenu wa hapa, mtakwenda kukikuta mlichokitayarisha wenyewe. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, na pia tumekuteremshieni nuru inaangaza kila kitu, mnaona wazi wazi, hichi cheupe, hiki cheusi, hiki ndicho, hiki sicho. Kwa hiyo hujja, burhan ni mtume kwa hapa, nuru ni kitabu alichopewa. Anzalna ilaikum, tumekuteremshieni nuran mubina, nuru ambayo inabainisha kila kitu waziwazi. Anzalna alaikumul qur'ana, tumekuteremshieni Qur'ani. Dhalika nuru alwida, hii ni nuru ya wazi yenye kuangaza kila kitu. Sasa wewe usibague katika mitume kama tulivyofundishwa kwenye aya za mwisho za Suratul Baqara, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutakiwi kumtenga kumbagua yoyote katika mitume wa Allah. Si tunawakubali mitume wote aliyowatuma, Musa, Isa, Daudi, Zakaria na wengineo wote, na vitabu vyao walivyopewa, hatutakiwi kukikataa, kukinyanyapaa chochote. Hawa wengine hawa wanaojikweza wakawapa watu uungu ili wao wapate utume, unabii. Watu Wenzao watu waliotumwa kwao wamewapandisha juu wakawapa uungu. Hii nafasi ya utume wanajipa wao wenyewe sasa. Hawajaletewa malaika wala miujiza. Miujiza wanayofanya ya uongo, vipofu wataona, yote watatembea, uongo mtupu. Yaani wanasema mambo ya uongo mpaka kwenye dini. Kwa hiyo kaja mtume ni burhan kutoka kwa Allah, kapewa kitabu ni nuru, kisomeni muzingatie maandiko yaliyomo ndani yake, mtanufaika. Fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi, ama baada ya kuletwa mitume na wakapewa vitabu vya mwongozo, wale wenye akili zao timamu watakaozingatia hoja za hao mitume na maagizo ya hivyo vitabu wakakubaliana navyo. Amanu billahi, wamemwamini Allah, wa'tasamu bihi, wakakubaliana naye, wakashikamana naye, bimaana aliyoagiza wakayakubali na wakayafanyia kazi. Ai, maana yake alladhina sadaqu biwahdaniyati llahi, wale watakaosadiki kwamba Allah ni mmoja aliyepweke peke yake. Watamassaku bikitabihi, wakashikamana na maagizo ya kitabu chake almuniri, ambacho kinatoa nuru, kinaangaza. Hawa fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin, Allah hawa atawaingiza kwenye rehma zinazotokana na yeye na fadhila zake. Ai, maana yake sayudkhiluhum fi jannatihi, Allah atawaingiza kwenye pepo yake, daril khulud, ambayo pepo ndiyo mji wa kwenda kuishi maisha ya milele, hayana mwisho, the endless life. Huko ndo kunako maisha, maisha ya fahari ya uhakika, hayana mwisho, lakini yanatafutwa hapa. Wayahdihim ilaihi siratan mustaqima, na Allah hao waliokubali kuamini na kutenda ndio anayewaongoza kwenye njia iliyonyoka. Anawaongoza kujua yenye maslahi nao wakayafanya, akawatunzia na thawabu zao na atakwenda kuwalipa. Anawaelekeza kwenye njia iliyonyooka itakayowafikisha kwenye mafanikio ya milele ya akhira. Yahdihim ila dini lislami, hawa waliokubali kuamini na kutenda, Allah huwaongoza na akawahifadhia dini yao, dini ya Uislamu. Wanajisalimisha kwa kuyakubali maagizo ya Mola Muumba. Anawaongoza fi dunia, katika hii dunia, wa ila tariqi aljanna, wapo duniani lakini Allah huwaelekeza kupita kwenye njia itakayowafaulisha kufika peponi, fil akhira, watakaporudi akhera. Wapo duniani lakini wamepewa njia, wakiipita hiyo wanafanikiwa hapa mahala pa muda na huko wanakokwenda. Kwa leo tuishie hapo. Imebaki aya moja ya kumalizia sura, tutakuja kuimalizia kwenye darsa inayofuata. Lakini kabla sijafunga darsa kwa leo, tushuke chini, kuna maneno kidogo ya faida katika hiyo kibri cha watu na watu kujiona wao wakubwa zaidi. Kuna vitu vya kiufundi huwa wanafanya, lakini ujanja mwingi mbele kiza, wanasema Waswahili. Kuna maneno Sheikh kayasema alfawaid, maneno ambayo kwa mtu mwenye kuyazingatia yanampa faida. Faida, kuna neno lafdhatu min, kuna neno min, neno kwenye hizo aya tulizosoma min. Kwa mfano aya tuliyomalizia hapo, Allah amesema fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi, ama waliomwamini Allah na wakashikamana naye kwa kuyakubali aliyoyataka na wakayafanyia kazi. Fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, Allah atawaingiza kwenye rehma zinazotokana na yeye, wa fadlin, na atawaingiza kwenye maeneo ambayo watavuna fadhila zake. Kuna neno minhu hapo.
Na huku nyuma pia hii min min inatumika tumika. Sasa hii min shekhe ndo ametuwekea faida. Min anasema lafdhatu min, ili neno min takunu litabidi, huwa linatumika kwa ajili ya kuonyesha sehemu ya kitu au kutokana na kitu. Waqad taati libtidai alghaya, na mara nyingine huwa linatumika neno hili kumaanisha mwanzo wa masafa fulani au wa lengo fulani, kama ilivyo min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kutokea msikiti mtukufu mpaka msikiti wa mbali. Neno hili min, kama fi qaulihi ta'ala, kama ilivyo katika kauli ya Allah. Hapa nyuma tumesoma katika aya hizo tulizopita, wa ruhum minhu innama almasihu Isa ibn Maryama rasulullah wa ruhum minhu. Mnakumbuka hapo juu eh? Isa si vinginevyo kama mnavyosema nyinyi wa Kristo, huyu ni mjumbe wa Allah na ni roho inayotokana na yeye Allah, ni katika roho alizoziumba Allah. Sasa shekhe anataka kutupa faida, hili neno lilitaka kuleta mtafaruku siku moja. Yahki au yuhka, yuhka inasimuliwa kisa kilitokea. Anna tabiban nasraniyan, kuna daktari mmoja wa Kikristo, lirashid Nadhir al-Imamu al-Waqidi, daktari wa Kikristo alikwenda kumtibu mtu mmoja ambaye huyu mtu alikuwa na mamlaka, ni katika watu wa Islamu, daktari wake Mkristo. Na kulikuwa kuna mwanawachuoni mmoja, wakati daktari kenda kumtibu mgonjwa wake, dhata yaumin, siku moja, faqala lahu, huyu Mkristo daktari akamwambia huyu mwanawachuoni wa Kiislamu Alwaqidi, kaenda kwa kazi yake, lakini na yeye ni mlinganiaji, na wao si wanalingania, wanataka waturitadishe, mpokee Yesu bwana, utaokoka. Kwake yeye uokovu umpokee Yesu, nimpokee kwani ana mzigo? Sasa daktari kaona kitu kwenye Qur'ani kakitumia kama ni hoja, akaona hichi yoyote nitakayempa hoja hii nitampata tu. Kwa hiyo kenda kwa kazi yake kumtibu mtu mheshimiwa, akakutana na mtu mwana wa chuoni, akamwambia inna fi kitabikum, nyinyi Waislamu katika kitabu chenu, ma yadullu anna Isa juz'un min Allah, iko aya inayoonyesha dalili ya wazi kwamba Isa ni sehemu ya uungu, Isa ni sehemu ya Allah, yani huyu Isa anatokana na Allah mwenyewe. Iko aya kwenye kitabu chenu inasema hivyo. Watala hadhihi alaya, yule Mkristo akaisoma aya hii. Wako watu wanaongea Kiarabu vizuri, kwa sababu wako pia Arab speaking Christians. Hizo nchi za Kiarabu wako Wakristo, hata huyo mtume ndo kawakuta hapo, wapo Wakristo Maka, Madina, Yemen, wapi huko Najrani ni maeneo ya Yemen. Kwa hiyo wanaongea Kiarabu vizuri tu na aya wanazifahamu. Kwa hiyo akanukuu hiyo aya ambayo kwanza imekataa uungu wa Isa, halafu hizi za mbele zinakanusha kwamba yeye mwenyewe hajakataa utumwa kwa bwana wake. Yeye akanukuu hiyo aya akasema kwamba wa kalimatuhu wa ruhum minhu, ruhum minhu, kwamba Isa ni roho inayotoka kwa Mungu, roho yake yeye Mungu.
Ndio iliyoumbia Isa alivyofahamu. Kitabu chenu hiki kina maneno hayo, wa ruhu minhu, Isa ni roho inayotokana na Mungu Allah. Faqala Alwaqidi, yule anayetibiwa mheshimiwa alishachanganyikiwa, sema hawa watu bwana nao wanatukufurisha. Ma wakati mwingine unajua hili jambo kufuru, lakini unapewa hoja kuijibu huwezi, unabaki sasa labda kama mwepesi wa kutukana utukane tu. Unaona? Hii si aya. Mal masihu ibn Maryama illa rasul wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Isa ni mjumbe. Hii yeye akaikwepa, kaja kunukuu hapa wa ruhun minhu. Isa ni roho inayotoka kwake Allah, roho yake Allah hii. Nataka kuunganisha picha. Faqala Alwaqidi, huyu mwana wa chuoni, Allah humpa firasa mtu haraka haraka kujibu shubha kama hizi. Akasema Alwaqidi, qala taala, kama wewe umeona hilo, hii minhu imo nyingi kwenye Qur'ani, sio hiyo peke yake. Sasa kama Isa anatokana na Mungu kwa sababu ya neno hili, kitabu hicho hicho ambacho kama hii umeikubali ina maneno mengine yanasema wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, ni aya ya Qur'ani. Wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah kakusakhirishieni, kaumba kwa ajili yenu, kwa manufaa yenu, vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyopo ardhini kwa ujumla wake, minhu, vinatoka kwake. Sasa usiseme ni Isa tu katokana na Mungu, vya mbinguni na vya ardhini vyote vinatokana na Mungu. Kwa hivyo vyote miungu hii. Umefahamu eh? Na hiyo aya pia ina neno hilo hilo, wasakhara lakum, amekusakhirishieni, ma fi samawati, vyote vya mbinguni, wa ma fil ardi, na vyote vya ardhini, jamian, kwa ujumla wake, minhu, vinatoka kwake Allah. Vyote kafanya yeye, ndo maana yake. Sasa kafanya yeye, si maana hivi ni duplicate zake, katengeneza miungu. Kama tulivyoambiwa, ukiabudu mpapai sawa, ukiabudu chura sawa, ndo hivyo, ndo sawa tu, kila kitu abudu. Hapana. Fayajibu idha kana Isa juz'an min Allah. Kwa hiyo Alwaqidi akamwambia huyu Mkristo daktari, itawajibika ikiwa Isa ni sehemu ya Mungu kwa sababu ya hilo neno, itawajibika an yakuna ma fi samawati wa ma fil ardi juz'an minhu, vitu vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyoko ardhini pamoja na mie na wewe, si ndo vitu? Itawajibika tuwe sote ni sehemu ya Mungu. Akili yako inakubali hapo? Fanqata an-nasraniyu wa aslama, huyo Mkristo akaishiwa hoja akasilimu. Maneno machache tu, lakini kwa sababu akili yake bado ilikuwa iko safe, kafahamu, akasilimu. Wa fariha Rashid, yule Rashidi aliyokuja kutibiwa akafurahi kweli kweli, alikuwa akishaemewa hapo. Sasa mjadala huu sio mzuri, unatupeleka kwenye kufuru. Rashidi akafurahi bidhalika, kwa sababu ya kilichotokea, farhan shadida, alifurahi sana. Wa wasala alwaqidi bisilatin azima, Waqidi akafungamana naye, yani kama alikuwa hana kazi Ikulu, akasogezwa karibu, ambia bwana, unanifaa. Hiyo ndo faida aliyotuwekea Sheikh. Kwa hiyo mtu anaweza tu kwa akili yake ndogo ya mashelisheli na dagaa tonge akakuta neno akalichukua alivyolifahamu, tena akaona hakuna maana nyingine zaidi ya hivi alivyofahamu yeye. Ndo matatizo yanayokuwa yakatusibu mara nyingi katika hii ardhi. Nimesahau, tarudia tena mara moja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lan yastankifa almasihu, hajaona kinyaa Masihi mwana wa Maryam, an yakuna abdan lillahi, kuwa yeye ni mja wa Allah. Yeye anajifeel proud akiitwa hivyo Abdullahi wa rasuluhu. Nyie ndo mnaona kadhalilishwa. Wala almalaikatu almuqarrabun, wala hawajaona ni idhlali malaika walio karibu na Allah kwa nyadhifa zao kuitwa wao ibadullahi. Wanafurahia na wanajisikia fahari kuitwa hivyo. Waman yastankif an ibadatihi, na yoyote anayeona kinyaa akaikacha nafasi yake ya ibada, akakataa kuwa yeye ni mtumwa, wayastakbir, na akafanya kibri, fasayahshuruhum ilayhi jamia, awa wote Allah atawakusanya mbele yake siku moja. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati, ama wale ambao duniani wana imani thabiti inayoambatana na matendo mema, fayuwaffihim ujurahum, akhira Allah atawalipa ujira wao kwa walichokitenda hapa kwa ajili ya kumtendea Allah, atawalipa ujira wao. Wayaziduhum min fadli, na akiwalipa anawapa na nyongeza, anawazidishia kwa fadhila zake. Wa amma alladhina stankafu, ama wale waliokacha, wastakbaru, na wakafanya kibri, fayuadhibuhum adhaban alima, huko akhira Allah atawaadhibu adhabu mbaya. Wala yajiduna lahum, na wala hawatompata, min duni llahi, ukimwacha Allah, waliyan, hawatompata atakayetawalia kesi zao, wala nasira, wala hawatompata atakayewasevu kutoka kwenye adhabu baada ya kuhukumiwa. Ya ayuhannasu, enyi watu, qad jaakum burhanun min rabbikum, imekujieni hoja kutoka kwa Mola wenu. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, na tumekuteremshieni nuru inayobainisha kila kitu waziwazi. Fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi, ama watakaomuamini Allah na wakashikamana naye. Kushikamana na Allah ni kufuata maagizo yake ukayafanyia kazi. Walioamini na wakatenda, ndo maana yake. Fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, Allah atawaingiza kwenye rehema zinazotokana na yeye, sio rehema zake kwamba ndo yeye, hizo rehema ndo yeye Mungu. Yeye ana rehema nyingi. Kwa hiyo kwa rehema zake atawaingiza waja wake kwenye mafanikio, awatoe kwenye tabu. Wa fadlin, na atawapandisha daraja, atawapa ubora kwa sababu ya walichokifanya duniani. Wayahdihim ilaihi siratan mustaqima, na Allah atawaongoza hapa duniani njia iliyonyooka itakayowawezesha kupata mafanikio ya milele ya akhera. Kwa leo tunaishia hapo, aya 155. Imebaki aya moja, tutakuja kumalizia peke yake kwenye darsa inayofuata, aya 176, aya ya mwisho ya Suratul Nisa. Wallahu a'lamu, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina Wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.